Na tumerejea hivi sasa mtazamaji, bado tupo kwenye The Morning Power Show na leo ni Ijumaa ya tarehe mosi Septemba 2023.
Mm-hmm. Yep.
Leo kuna mbungi itapigwa pale katika viwanja vya Mtekelezo, ambapo mbungi hiyo itahusisha timu ya One Way FC.
Mm.
Hii ni timu maarufu kweli kweli, imekuwa ikisafiri mikoa mbalimbali na juzi walikuwa Mbeya kama sikosei.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Eh. Yeah, walikuwa Mbeya. Wanasafiri yani kama timu vile ya ligi kuu vile. Kila baada ya muda wanakwenda.
Wanakwenda na wanaenda popote wanapotaka.
Yes.
Sasa bwana, uso kwa uso na DMG FC leo pale katika viwanja vya Mtekelezo, na tunaye bwana Mfaume hapa, moja ya viongozi wa timu hiyo yenyewe.
Yes. Mm. Mm-hmm. Kabisa. Mm. Yep. Mm.
Tutazungumza naye kuelekea mechi hiyo itachezwa saa 10 kamili jioni pale katika viwanja vya Mtekelezo.
Mm. Mm.
Karibu bwana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Freshi?
Mimi nikikuona naiona One Way FC.
Mm.
Naam.
Yes.
Na kwingine tena nikikuona kipindi cha nyuma hapa nilikuwa naiona Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji, yes. Na bado ipo, si ndio?
Naam. Nipo.
Ni VIP eh?
Upo kule bado?
Mimi si ndo rais.
VIP, VIP. Ile VIP si bado ipo?
VIP ipo.
Au maneno tu ya watu huku, oh, hili mmejiondoa kwenye timu.
Maneno. VIP ipo.
Wanasema VIP bwana imejiondoa bwana. Nini nguzo namba ngapi ile?
Nguzo namba 4.
Mnakuwepo hata mechi ya kwanza au mkwepo?
Ipo. VIP ipo.
Kweli?
Ipo.
Nguzo?
Nguzo ya 4.
Nguzo ya 4 ambayo ni jukwaa pale, jukwaa kuu afu pembeni au?
Jukwaa kuu pembeni pale.
Ndio mnapokaga nyinyi.
Pale ndo natoa huduma.
Aha.
Huduma ya uwanja mzima.
Aha.
Aha.
Neno VIP nadhani unalielewa maana yake.
Yes, yes, yes. Tawi hilo la VIP ambalo pia kwa kipindi kwamba safiri kwa of course kwenda mikoa tofauti tofauti. Msimu uliopita mwanzo ile. Yes. Utamaduni ule wenyewe mmeendeleza. Kwa hiyo bado ipo na VIP lakini sasa hivi pia one way.
One Way FC.
One way imeanza lini?
Naam, One Way imeanza 2005.
One way. 15?
Ina muda mrefu eh?
2005. One Way inaanza mimi nasoma.
Mhm.
Kuna watangulizi wetu walikuwepo katika One Way, kaka zetu.
Ah, okay. Mhm.
Kwa hiyo sisi tumekuja kuirithi timu.
Mm.
Baada ya kumaliza masomo tumerudi, tunapambana na maisha, tukaingia katika mfumo wa timu.
Yeah. Mhm.
Kaka zetu wanaretire, sisi tunaiendeleza timu, lakini mwisho wa siku na sisi tutakuja tutaretire, vizazi vyetu vitakuja kuendeleza.
Mm.
Ndio mfumo uko hivyo.
Mm. Kwa hiyo nini siku nyingi eh?
Hii timu ya Kituruki.
Aha, alafu niliona kauli mbiu sijui mkubwa nini One Way FC kuliko wewe.
Timu kubwa kuliko mchezaji.
Inakuwa inamaanisha nini?
Timu yetu hakuna mchezaji ambaye anaweza akawa mkubwa zaidi ya timu.
Mm. Mhm.
Yaani mfumo ndio uko hivyo.
Aha.
Yaani hata aje nani katika hii dunia, lazima atafati timu itakuwa ya kwanza, alafu yeye ndo atakuwa wa pili.
Mhm.
Wapi?
Ndio hii maana mnarahisishana, sio?
Na lazima awe chini ya viongozi bila kujali kipato chake, kwamba ana kipato kikubwa ama ana kipato kidogo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kiongozi ataheshimiwa.
Aha. Na mfumo wa uongozi kama ndio hivyo ukoje sasa kwenye hiyo timu?
Mfumo wetu wa uongozi, mfumo wa uongozi upo, lakini timu yetu sisi kama nilivyokuambia hapo awali inaendeshwa Kituruki.
Mm. Mm. Kwa maana
Mwenyekiti akifa atalisi mtoto wake, katibu akifa atalisi mtoto wake.
kila mambo kina bei eh?
Tunaishi timu inaongozwa hivyo. Na ndio hata sisi tulivyorisi hizo nafasi hivyo.
Ah. Hivi eh? Hiyo timu hiyo eh.
Lakini hata ukifuatilia wewe jinsi timu yetu inavyoenda katika misingi yake, utaona inaongozwa katika misingi bora, uongozi bora, uongozi usiojali maslahi yao, uongozi unajali maslahi ya timu.
Eh. Mhm. Ah. Mm. Ah. Ya timu zaidi, sio mtu mmoja mmoja.
Yes. Tukiwa katika safari ndani ya masaa 24 tupo ndani ya safari, pale pale mapato na matumizi yanatumwa.
Ah.
Kila mtu anaona.
Mhm.
Aha.
Okay, kwa hiyo kama ndio hivyo timu ama timu ya sasa kama ndio hivyo ina watu wangapi? Umesema inaongoza katika mfumo wa kinini?
Na Kituruki.
Kituruki.
Wanaitwa kai kikai.
Unarithisha.
Wakai, sisi kabila la Kikai.
Ndio. Kwa hiyo ikoje sasa watu wangapi kama ndio hivyo? Maana kama ndio hivyo, maana watu ambao wanatakiwa wapo kwenye hiyo timu ni wale ambao yani wapo katika sehemu husika au inakuwaje?
Yaani sisi timu yetu kama nilivyokuambia kwamba timu yetu inaongozwa Kikai.
Ndugu au nini?
Ili yani sio ndugu, lakini jinsi sisi tumekuwa pamoja, tumeishi mazingira ambayo yanaonekana kwamba mtu fulani mwenyekiti anatoka sehemu fulani, katibu anakaa sehemu fulani, umeelewa?
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm.
Lakini hiyo haijalishi kwamba tunamzuia mtu ambaye anatoka mkoani kuja kujiunga na timu yetu.
Mhm.
Hatumzuii, lakini sisi timu yetu tuna mpaka juzi tulikuwa tuna wanachama 37, lakini tumepiga chini wanachama 6, tumebaki 31 kwa sababu hawaendani na misingi ya Kikai ya One Way FC.
Ah, 37. Mhm. Mhm. Misingi gani hiyo? Misingi gani?
Mpira pesa ujue.
Mhm. Yep.
Napomaanisha mpira pesa, mpira pesa.
Mhm. Mhm.
Veterani One Way FC inaendeshwa katika misingi ya kiveterani, lakini veterani wake Sio wale wanaokaa kijiweni unategemea kwamba mtu fulani atatoa hela alafu mimi nitaenda.
Veteran. Mhm. Yeah. Atatoa ili mimi. Mhm.
Yaani ili wewe One Way FC kwanza lazima sifa kwanza lazima unafanya kazi.
Aha, okay.
Yaani at least uwe na kipato bila kujali unapata pengine, lakini unapata, usio tegemezi.
Ujitume, upige kazi. Usio tegemezi maana yake, usio tegemezi. Ambayo ni jambo zuri. Maisha yote unatakiwa kuwa tegemezi, upambane.
Usio tegemezi. Tunapohitaji shilingi 10,000 20,000 kwako kwa muda wote tuipate.
Mhm. Tuipate.
Hiyo ndio One Way FC.
Ah. Kwa hiyo kuna michango ambayo huwa mnachangishana
Ipo hivyo. Ipo michango. Kwanza ili ujiunge na One Way FC kuna ada ya shilingi, lazima utoe shilingi 50,000 kiingilio.
kama ada.
Alafu kuna ada ya kila mwezi ile shilingi 10,000 10,000.
Mhm. Mm.
Yes.
Ah, kila mwezi 10,000.
Na One Way FC inavyotazama ni kama timu fulani hivi
10,000 10,000.
Mm.
ya watu wenye wanaita mtee.
Mm. Yeah. Yes. Kama alivyosema, yes. Yeah.
Na hii imepelekea mpaka wana uwezo wa kwenda popote Tanzania, na walikuwa wakisafiri mikoa mbalimbali.
Yeah. Mm.
Na juzi niliona taarifa mnatokea Mbeya.
Mm. Mm.
Mlikuwa mmeenda kufanya nini Mbeya?
Yeah, yes. Mm.
Mbeya tulialikwa Bonanza kule na timu ya Mbeya Veterani ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Tulia Ackson,
Mhm. Okay.
Aha.
alafu na Prison Veterani ambao ni kaka zetu ambao waliwahi kuchezea CDA kina Dominic Mesha kina Mokiwa.
Mm. Oh, okay.
Tulienda kule na kwa bahati mbaya tulipoteza michezo yote.
Mm. Okay. Tena bao nyingi nasikia.
Mchezo wa kwanza tulipoteza goli 2-1, lakini refa alituua.
Aha. Aha.
Mashabiki sababu mpaka walileta fujo pale wa Mbeya kule kule. Sisi tuna tabia tukifika sehemu lazima tuteke umma.
Ah.
Mnapiga kidedea cha hatari.
Ah.
Mechi ya pili tulifungwa, kweli tulifungwa.
Ngapi?
Tulifungwa goli 6-3.
Kule 6. Ah, 6-3.
Katika goli 6-3 kikosi chetu sisi kilisafiri cha watu 16, lakini wachezaji walikuwa 15.
Mm. Mm.
Alafu wale wapinzani wetu Mbeya Veterani ilikuwa ni timu ya wachezaji 75. Dakika zilichezwa 160 katika uwanja wa Sokoine, na wachezaji wote walicheza.
Mm. Mm. Na hiyo ni ruksa veterani mechi za hivyo huwa ni ruhusa kuingia, ukitaka kutoka unaingia tu mwingine.
Wote wanaingia. Wote wanaingia.
Kwa hiyo walikuwa wanaongeza nguvu baada ya muda mfupi.
Wote wanaingia. Na ndio maana tulivyorudi
Kwa
Mhm.
matajiri wa One Way FC wakachafuka, wakakasirika, kwa nini timu imefungwa vile? Tunaita Return of the Champions.
Eh.
Tunarudi tena Mbeya.
Mtarudi Mbeya.
Mnawarudia humo humo.
Kulipiza kisasi au nini?
Tunarudi hivi ninavyoongea hivi, tayari fungu lipo la hela, ni sisi tu. Na leo rasmi tunaenda kuitangaza tarehe rasmi ya kurudi Mbeya katika mechi hii tunaenda kucheza na nyie na DMG.
Mm. Mm.
Rasmi kabla ya mechi tutaitangaza pale tarehe fulani tunarudi Mbeya, basi fungu lipo, mpira pesa.
Okay. Sawa.
Aha.
Sawa, kwa hiyo umesema kwamba ili uingie kwenye timu lazima kuna vigezo mmeweka kumbe, sio?
Yes.
Kwa hiyo hata mimi nikiamua tu kujiunga na timu yenu inawezekana, au mpaka tena niyo ile kwamba mmekuwa pamoja.
Na sisi hatubagui, japo watu wanaamini kwamba labda hii timu yetu inaendeshwa katika misingi labda mtu mpaka uwe na hela hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ujue mpira ni pesa.
Mhm.
Timu yoyote ile mkishaweka misingi ya pesa, mtafanya chochote mnachojisikia.
Yes. Sasa hii za veterani hizi ya. Mm.
Kuna veterani zina maendeleo zaidi yetu sisi,
Ndio.
Najua, yes.
tunaziona, mshanaelewa.
Hata hapa Dodoma zipo ya. Mm.
Lakini mkishaweka misingi yenu basi mtafika kokote pale.
Mhm.
Sisi tuna misingi yetu.
Okay.
Ili ujiunge lazima utoe 50,000.
Kwa hizo 50,000 hata mhm.
Lakini hiyo 50,000 inategemeana na muda. Ukifika mwakani hela itapanda.
Ah. Ah.
Sio kwamba ni permanent.
Sio permanent. Na kwa muda unavyozidi kwenda inaongezeka kiingilio.
Sawa. Hiyo michango ni kwa ajili tu ya kusafiri tu au hata kushirikiana kwenye matatizo na sherehe au vinginevyo?
Sisi tupo katika program mbili, matatizo na furaha.
Mm. Mm.
Yaani inapokuja swala la furaha kama hivyo, tunajua ni kwa pamoja, lakini mwenzetu anapokuwa amepata matatizo lazima tusapotiane wote kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunamfuata na tunamkimbilia.
Mhm. Mhm. Mm. Sahihi kabisa.
Haya ndio maisha yetu sisi ya One Way FC.
Mm. Mm. Naam.
Nikurudishe Mbeya kidogo. Umesema kwamba walikuwa wana wachezaji zaidi ya 70 huko.
Mm.
Ni kwamba ni wale maveterani ambao walicheza, tuliwashuhudia miaka iliyopita kwenye ligi kuu, umetaja kina Mokiwa, kina Meshak, ni waliwawekea huo mziki kila bandika bandua, au na bado yaliomo yamo, au inakuwaje?
Timu ya kina nanili, timu ya kina Prison Veteran ambayo ni ya kina Mokiwa na kina Dominic Meshaki, wenyewe walikuwa na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza cha kwao veterani, cha pili kawa cha vijana. Na pale walitumudu, walitupiga 2-1, lakini mechi iliyofuata siku ya pili ilikuwa ni Mbeya Veterani ambao wenyewe walikuwa na kikosi cha watu 75 na mpira ukachezwa dakika 160, 80 80.
Mm. Mm. Kwa nini sasa? Yaani ya moto kuna.
Yaani sisi desturi yetu kwa hivyo tukiwa tunaposafiri tunatoa taarifa kabisa tunataka kucheza dakika 180 au dakika 120, watu wa enjoy body.
Mm. Ah. Mm.
Sio unaenda unamtoa mtu ametoa hela yake anaenda kule ametoa kidogo tano unamtoa.
Mm. Afa anacheza dakika 5 10 ametoka. Mm. Kweli hii haipendezi hata hivyo.
Enjoy body.
Unaona hata kwenye vitani nyingi watu kutoka dakika ngapi mtu anakasirika yani.
Yaani kila mtu acheze.
Unamfanya asitamani tena kuwa. Nataka kila mmoja acheze, achoke mwenyewe, kama ile dakika ngapi zote hizi mtu mpaka amechoka. Anasema bana ananyua mikono.
Na ndio maana hata mechi ya leo tunataka tucheze dakika 120.
Eh.
Dakika 120, 60 60. Watu enjoy body.
Sasa muda mbona hautoshi?
Nilikuwa labda asubuhi, sababu mechi nyingi zinacheza asubuhi.
Inabidi tuangalie ule muda tuangalie.
Inaanza saa 10.
Si mechi za saa 10,
Saa 10 kwa muda.
Si kwani pale giza aliwahi kuingia bana pale.
Saa 10 inatosha.
Huenda wapita.
Lakini tunaingia kimkataba. Hii mechi inabidi tuicheze kimkataba.
Mhm. Mm.
Kwa jinsi nilivyotumwa na wakuu wangu kwamba hizi Dodoma nini One Way FC na DMG zipigwe mechi mbili za kimkataba.
Mm. Mhm. Mhm. Kivipi? Mhm.
Yaani kwamba mechi moja baada ya sasa tukawapa tujue tunaweza leo sisi tunashinda.
Ah ah.
Ila tutawapa nafasi ya kujiuliza.
Aha. Ah, ni kwamba bado marudiano.
Yaani tukishacheza
Ya marudiano.
Payback.
Baada
turudiane tena.
Yeah, lazima iwepo ili yani ni kama masumbu tu yani inavyotokea kwamba ile rematch tunacheza ili kuondoa ubishi, sababu hii ni inaweza kutokea siku
Sahihi.
Kwamba
umeamka vibaya.
Sahihi.
uliniotea.
Yes, kama mimi tu rahisi leo kama leo kama mnaona kama najihisi siko sawa, ni kama mmecheza uwanja nini pale mmechezea uwanja nini?
Kama hivyo umesema wanaume wanasema tumekuloga. Sisi hatupo hivyo.
Matereka ashaanza kuogopa hapa
Sisi katika
Ile jinsi kama vile siko sawa.
jamani.
nikikwambia One Way inaongozwa katika misingi ya kikai tayari wanaelewa kila kitu.
Yeah.
Sisi hatuna mambo ya ujanja ujanja hizi.
Mm. Okay.
Sisi ni boli tu tunaburuza.
Yeah, basi hiyo mechi mbili nzuri zaidi. Yaani ikitokea leo watu wameamka vibaya, sometimes pia nayo inakuwa na siku hiyo inakuwa siku mbaya kwenu, si ndio?
Sawa sawa.
Shangaa mnapigwa hata bao 5.
Lakini tuna kikosi kipana Matereka.
Hiyo ipo.
Kikosi kipana, lakini hiyo mechi ya pili hiyo itibidi iweke.
Kwa sababu
Lakini sisi saa 8 kamili ya leo Mungu akitujalia, kikosi chetu kitakuwa hewani tayari, mitandaoni kote.
Yeah. Itakuwa pale.
mnakipandisha
Ah, okay.
Dunia
duniani.
Da.
itajua 8 kamili. Kikosi kitakuwa tayari.
Kwa mmejiandaje kwa ajili ya mchezo sasa? Mchezo wenyewe tuzungumzie, maana sisi wenyewe ndio Dodoma FM, Dodoma DMG. Sisi tunasema kwamba tuko tayari wakati wote. Mara mwisho tumewafunga wale waandishi wa habari Dodoma, tumefunga bao 3-1. Mechi ya mwisho juzi tu iliyopita ile weekend Dodoma Sekondari.
Pale shule ya Dodoma Sekondari.
Okay.
Ushindi ule kabla hapo tuliofunga wale nani, tuliofunga hapo wapi tulichezea kwa mechi mbili mfululizo tumeshinda za karibuni. Zamu yenu sasa tumeona waniwe kwa sababu tumebishana. Hiyo mechi ilikuwa tunacheza siku nyingi sana hapa nyuma. Ilikuwa tunapanga mambo yanakwenda tofauti.
Kwa siku nyingi sana.
Ndio maana tumeita mwisho wa ubishi.
Naam.
Mchezo umebatizwa jina hilo kwa lengo la kuhakikisha kwamba hata kuwafanya watu waone kuna nini. Ni kwa sababu pamekuwa na kutakana sana kati yetu sisi na nyinyi, na ndio maana hiyo umesema ya rematch iwepo kweli, kwa sababu naamini burudani itakuwa ni zaidi, yani watu tu watatamani leo mechi irudiwe kwa sababu ya ule utamu ambao utakuwa mechi, upinzani nyuma nje ya uwanja pia pale lazima itakuwepo watu shamshama zile itakuwepo hivyo.
Wastuke ya. Sintofahamu. Mechi lazima iwe. Sahihi. Sahihi.
Mmejiandaje kama wanaweza kuhakikisha kwamba mnalipa mmefunga bao 6 huko hapa mnapata ushindi?
Maandalizi ya One Way FC mpaka sasa hivi tuna asilimia zaidi ya 99.9.
Mm. Mm.
Yaani point iliyobakia ni kwa ajili ya kupata chakula cha mchana, biriani.
Yep.
Leo si unajua biriani day.
Aha. Ah, leo Ijumaa.
Ndio Ijumaa leo.
Anapata biriani.
Mhm.
Baada hapo tutaelekea nanili uwanjani tukiwa na proper form, yes.
Uwanjani pale. Mtekelezo. Uzuri uwanja ambao kila mmoja anayepita pale anaweza kasimama.
Tumeweka pale kwa sababu kwamba
Uwanja haujazibwa. Mm.
Pako nje.
kila mtu apate aone kwamba leo dunia, leo jiji la Dodoma watu maarufu.
Mm. Hadi mpita njia. Mm. Mm. Mhm.
Unajua niliwahi kukwambia na niliwahi kusema kwamba baada ya Dodoma Jiji Fountain Gate, ushanielewa?
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Afu inakuja One Way FC na tayari tushafika katika hiyo piki. Kwa leo watu
Sio
Ndio.
maarufu hapana.
Majengo FC.
Eh.
Hapana. Yaani baada ya Dodoma Jiji Fountain inakuja One Way FC.
Mhm.
Tulishaweka nadhiri hicho kitu na tayari tupo katika piki hiyo.
Mm.
Leo tupo uwanjani, watu maarufu Dodoma, maaruatani kwenye mji wetu.
Mm. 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 Mm.
Leo tunaburuza mpira.
Mm. Na uzuri mpira unaonekana.
Mpira unatembea, mpira unaonekana.
Unatembea.
Nachoshukuru ni kwamba mechi ya hivi haitakuwa na vurugu, kwa sababu kwanza timu zote mbili yani ni tayari kama taasisi vile, so wauni wala nini, hapana.
Desturi ya timu ya One Way FC, ndugu Matereka, desturi ya One Way FC, tukimsikia sisi viongozi, tukimsikia mchezaji wetu ametoa kauli chafu dhidi ya refari ama mchezaji pinzani, huwa anafungiwa mechi 3.
Mm. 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 Mm-hmm. Au mpinzani. Mm. Sawa kabisa.
Yaani huo ndio utamaduni wetu.
Mm. Mm.
Na nadhani hujawahi kusikia One Way FC sehemu yoyote ile imeleta fujo.
Mm. Mm. Okay.
Yaani sisi tupo katika misingi hiyo.
Mm. Sababu tayari mna misingi yenu na mmejiwekea vitu vyenu, vigezo vyenu.
Ndio maana nakwambia sisi ni wakai. Sisi ni wakai.
Mm.
Timu yetu inaendeshwa kikai.
Kwa hiyo watu wasubiri burudani ya kutosha.
Kwa tutegemee burudani ya kutosha.
Mm. Mm.
One Way FC timu kubwa kuliko mchezaji.
Yeah. Mm.
Aha.
Yes.
Mimi nizungumze tu kwa niaba ya DMG FC.
Mm. Yes, kabisa.
Ni kwamba vijana wamejipanga vizuri, na kama unakumbuka mechi iliyopita tulifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes, bao 3. Mm-hmm.
Kwanza bao lilo moja
Tena kipa alijifunga, kipa alileta chekea golini
alileta mbwembwe mbwembwe kidogo.
Ulicheza na nani lakini?
pale.
Unatakiwa ujue ulicheza na nani na leo unacheza na nani?
Ndio tulicheza na watu wanaojua boli kweli
Tuendelee.
Yeah.
Sawa, sawa.
kweli, na Yaani kwa uchache kabisa, kwanza ilikuwa asubuhi ile mechi tucheza asubuhi Jumamosi.
Yeah, ilikuwa asubuhi. Asubuhi, yes. Yeah.
Kwa hiyo tukawafunga bao 3 peke yake kwa 1.
Oh, tatu.
Leo kuna bao 3 na zaidi plus.
3 plus tunasema hiyo.
Yaani tunaendelea pale tulikoishia.
Sawa she. Sisi ukienda kwa mbele kabisa 3 plus wameahidi
Basi mimi
Plus.
wao.
3 plus zaidi ya goli 3. Zetu dua.
Yeah.
Zetu dua. Lakini leo nachoshukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya majeruhi ambao walikosekanika Mbeya leo watakuwepo. Lakini leo tutakuwa tuna utambulisho wa wachezaji wapya ambao rasmi wamejiunga na One Way FC, ni veterani, yes.
Wapi? Wamekizi vigezo.
Wamekizi vigezo.
Haya.
Wanaweza unajua tuna One Way kama daladala inatoka hii inaingia. Yes,
Okay.
Inaingia.
sisi hatuangalii ni mzao au nani.
Okay.
Unafuata, ukifuata vigezo utakuwa One Way, ufuati unakaa pembeni, unaipisha timu, anaingia mtu mwingine. Yaani wakati wote tunakutegemea kukutoa, replacement yako tayari tunakuwa nayo.
Ndio maana timu kubwa kuliko.
Imeshapatikana.
Huwa ndio tupo hivyo.
Sawa, ni saa 10 jioni katika uwanja wa Mtekelezo, uwanja maarufu sana Dodoma ambao bila shaka hakuna ambaye haujui. Yaani katika uwanja ambao bila shaka unatumika sana na ambao kila mmoja anatamani aucheze ni Mtekelezo tangu na tangu, na ndio maana hata kuna kipindi hapa uwanja kwa uzibwe, lakini unaona nguvu ya watu na kujua thamani ya ule uwanja, walisema haiwezekani,
Ulikuwa umezungushiwa mabati.
Walipambana.
sababu ndio uwanja pekee wa wazi ambao umebaki. Kuna mwingine wa barafu umebaki, sio? Lakini barafu sio kama ambavyo ulivyo Mtekelezo.
Lakini naona barafu sasa hivi wanapaki magari pale.
Yes.
Barafu sio kama ule.
Yes. Kwa hiyo Mtekelezo ndo picha halisi ya mchezo wa soka Dodoma, kwa sababu mchezo ni uwanja wa wazi. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kaona. Kwa hiyo wale ambao watatamani pia kuwa sehemu ya mashuhuda ya mchezo huu, karibuni saa 10 pale Mtekelezo, karibu na msikiti wa Gaddafi, ili basi uweze kushuhudia burudani, na bila shaka mchezo tutarajia utakuwa ni mzuri sana, na tuombe tu Mungu tucheze kwa uzuri bila shida yoyote. Naam. Kila la heri bwana.
Asante sana.
Kawape salamu huko wenzako.
Tunawatakia maandalizi mema. Sisi maandalizi yetu yamekamilika.
Sisi mapema tayari. Tayari eh?
Hivi watu wapo wamepumzisha miili yao. Na One Way FC kama unavyojua watu wapo wengine maofisini tayari washaingia.
Nasubiri mechi. Okay, yeah. Mpaka saa ngapi mida ya ibada ile wanatoka.
Ikifika muda wa ibada, baada ya ibada biriani, biriani uwanjani.
Baada ya hapo biriani uwanjani.
Aha.
Ila tumewaambia tumsije na mpira, ila tuambieni nyie tuje na mipira mingapi?
Sawa sawa.
Aha.
Sawa.
Mimi niliandika kabisa pale jamaa, si mliona? Hiyo mipira hiyo na wasiwasi nayo. Matereka uchukue mpira mmoja bana.
Eti hebu tuendelee mmoja.
Tukiona hii hali inakuwa ngumu tunarusha ule.
Tunarusha tunaweka mwingine. Kweli kabisa, sawa kabisa. Naam.
Tunafika tamati mtazamaji ya kipindi hiki cha The Morning Power Show, na toka Jumatatu mimi umekuwa nami hapa, lakini Matereka leo ndio ameonekana hapa.
Yep.
Tukushukuru sana kwa kuwa nasi kwa wiki nzima, lakini pia kutazama vipindi mbalimbali. Tukutane katika viwanja vya Mtekelezo saa 10 jioni. Kwa niaba ya Matereka Jalilu kocha kwenye michezo kule, lakini mimi ni Rabiameni Show na tulikuwa na Mfaume hapa ambaye ni
Yep.
Rais wa One Way FC na rais wa
rais wa One Way FC
Yes.
mashabiki wa Dodoma Jiji.
wa Dodoma Jiji.
Naam.
Ukimwona huyu basi Dodoma Jiji ile pale au One Way ile pale.
Yep.
Tunafika tamati na endelea kutazama vipindi vinavyofuata na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kuingia YouTube Dodoma TV. Bye bye.